Ngoma ni nzito kwa upande wa makipa ndani ya kikosi cha Simba kutokana na kushindwa kuwa na clean sheet kwenye mechi mbili mfululizo ndani ya ligi kuu bara kwa msimu 2023-24, jambo ambalo ni pasua kichwa kwa benchi la ufundi kujua nani atakuwa nani kati ya makipa hao wawili. Namba moja ni Aishi Manula ambaye ni mzawa, yeye hakuwa na bahati kwenye mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya Tanzania Prison alipoweza kutunguliwa mabao mawili. Kisha namba mbili Ayoub Lakred raia wa Morocco, naye pia alikutana na zali la kutunguliwa pia kwenye mchezo wa ligi kuu bara. Picha ilianza Machi 6 kwenye mchezo wa ligi dhidi ya Wajelajela Tanzania Prison. Manula alipoanza langoni baada ya dakika 90, ubao wa uwanja wa Jamhuri Morogoro mji kasoro bahari ulisoma Simba 1-2 Tanzania Prison. Ni Samson Mbangula alikuwa shujaa kwa upande wa Wajelajela alipofunga mabao yote mawili na kuwafanya wana Mbeya wana furaha kubwa. Ngoma ilibadilika baada ya kupoteza pointi tatu kwenye mchezo huu ambao ulikuwa na ushindani mkubwa. Kete iliyofuata Manula alikaa jukwani akimtazama Ayoub Lakred ambaye alianza kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union uwanja wa Mkwakwani Tanga. Haikuwa bahati, Lakred alianza kushuhudia bao la Michael Fred dakika 11, dakika 12 mbele alitunguliwa bao moja na Lucas Kikoti ambaye alikuwa nje ya 18, ilikuwa ni dakika ya 24 na kutibua mpango wa kutoka na clean sheet kwenye mchezo huo. Katika mchezo huo Simba ilipata ushindi wa mabao 2-1 ambapo ni mwamba Willy Onana ambaye alitoka benchi alifunga bao la ushindi lililoipa pointi tatu Simba. Ikumbuke kwamba Onana alikuwa nje kwa muda mrefu kutokana na kutokuwa fiti baada ya kupata maumivu alipokuwa kwenye mazoezi.